Sisi kama Quality Sports Promoter tumewaita rasmi kwa ajili ya kutambulisha tarehe ya tukio ambayo rasmi tunaitangaza kwamba ni tarehe 25 mwezi wa 11 2023. Tukio letu litafanyikia Ngarenaro Sports Complex ambapo tumefanyia mihula yote pale, na mwaka huu tunategemea kuwa na washiriki 1500. Kwa kweli kwa upande wa maandalizi tumejipanga vema na tunawaahidi washiriki wote ambao watajiandikisha kwa ajili ya tukio hili la Arusha Night Run kwamba huduma za msingi zote zitakuwepo. Kama mnavyoona vifaa vyetu ni vya uhakika, ni vya kiwango, na sisi waandaaji tumejipanga kuwahudumia. Vile vile kuna makundi matatu, kategori za ukimbiaji. Tuna kilomita 5, tuna kilomita 10 na tuna kilomita 20. Njia ni zile zile ambazo tunatumia miaka yote kuanzia msimu wa kwanza mpaka huu msimu wa 4 ndo tutakazozitumia. Kwa upande wa maandalizi, asilimia 99 tunasema maandalizi yako tayari, lakini pia tunaendelea kuwaomba wadhamini ambao wanasikia kwa sasa katika uzinduzi huu kwamba sisi tunazindua msimu wetu wa 4, lakini tunawaomba wadhamini pamoja na kwamba tunawadhamini sisi, lakini bado mlango uko wazi kwa ajili ya udhamini. Tuna wiki kama 3 mbele. Baada ya hapo tutakuwa tumefunga mlango kwa ajili ya udhamini ili tuweze kutangaza mashirika na kampuni zote ambazo sisi zimetudhamini. Kwa upande wa huduma ya kwanza tumejipanga vema. Kwa upande wa usalama barabarani tayari tumeshajipanga vema. Tuna kampuni ya Bonds Security, polisi tayari wana taarifa, chama cha riadha kinajua nini tunaenda kufanya na tayari wametusimamia katika kufanya eventi iende sawa sawa. Kwa hiyo kwa kifupi, mbio yetu itakuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 2023 na tutaanza saa 4 kamili usiku kwa ajili ya kupisha magari ambayo yatakuwa bado yapo kwenye mzunguko hapa mjini, kwa sababu tukianza mapema ina maana kutakuwa kuna shida ya kupishana magari na wakimbiaji.
Quality Sports Promoter ni taasisi ya michezo ambayo kimsingi tuna brandi kama nne ambazo ni za mbio. Tuna Arusha Mother's Day Run ambayo inakimbiwa siku ya kina mama duniani mwezi wa 5. Tunayo The Great Arusha Health Run ambayo inakimbiwa mwezi wa 7, lakini pia tunayo Meru Forest Trail Run Cycling and Adventure nayo pia ni mwezi wa 7. Alafu tunayo hii brandi ambayo leo hii ndio tumekuja mbele yenu kuitangaza ambayo inaitwa Arusha Night Run. Nizungumzie Arusha Night Run ambayo inaenda kufanyika tarehe 25 mwezi wa 11 2023. Tutakuwa tunasajili mbio kwa shilingi 35,000 na katika hii 35,000 mtu atapata fulana nzuri kabisa ya kisasa kama mnavyoiona, lakini pia atapata medali ambayo mmeona ni ya kiwango cha kimataifa kabisa, lakini pia atapata ule mfuko wa kubebea hivyo vitu tunaita drawings bag, lakini pia atapata huduma ya supu na vitafunwa kwa washiriki wote ambao watakimbia, pamoja na huduma zote za barabarani kama maji, matunda na vitu kama hivyo. Pia tumejiandaa kwa ajili ya siku hiyo ya event ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Kama tulivyosema, mbio yetu ni ya usiku, itakapokuwa inaanza saa 4 usiku, lakini tutakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea katika huu uwanja wa Ngarenaro Sports Complex ambao ni uwanja wetu wa jiji ambao ni wa kisasa kabisa. Kutakuwa kuna burudani za muziki mbalimbali, kutakuwa kuna wasanii, lakini pia kutakuwa na ushereheshaji wa makundi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Tumesema kwenye hii 35,000, hii package kama nilivyoelezea ni package ambayo kila mtu akiangalia na akichunguza kutokana na brand yetu ilivyo ataona ni reasonable sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa wito kwamba baada ya hapa sasa tunafungua usajili rasmi ambao tutakuwa tunafanya kwa njia ya mtandao, yani tunasema online, kupitia kwenye website yetu ya www.qualitysportspromoter.com. Kwa ukiingia moja kwa moja katika hii page utakuta form maalum pale utajaza na itakuelekeza moja kwa moja kwenye lipa namba na utalipia. Na lipa namba yetu sisi ni 58 155 22, 58 155 22, ambalo jina litakuja ni Quality Sports Promoter. Kwa hiyo na wale watu wengine ambao hawatataka kuingia kwenye mtandao wanaweza kulipa pia kwenye hiyo lipa namba ambayo ni ya Vodacom. Unaweza kulipa kwa mtandao wote, lakini inasomeka hivyo hivyo. Inasomeka 58 155 22. Kwa hiyo ukishalipa hapo utatuma taarifa zako kwenye namba 0755 660 440, 0755 660 440 au 0655 0655 351 888. Hapo utatuma taarifa za umbali unaokimbia, utatuma size ya t-shirt yako, alafu unasubiria sasa siku ya Kids Collection au siku ambayo tutatangazia rasmi kwamba ni siku kwa ajili ya kukusanya vifaa vyako. Na kuna wale wengine ambao hawatataka kutumia njia ya mtandao, unaweza kwenda moja kwa moja katika uwanja wetu wa mpira Sheikh Amri Abeid. Kuna dada yuko pale anatusajilia. Ukifika pale utalipia, alafu utakuwa unasubiria siku yako ya kuchukua vitu vyako. Asanteni sana.
Lakini niseme tu moja kwa moja sasa, sisi kama chama hizi event je, zina mchango katika mchezo wa riadha? Na nataka niwajibu tu kwamba mchango ni mkubwa sana kwenye mchezo wa riadha, kwa sababu bila mashindano huwezi kukiona kipaji kipya. Sasa sisi kama chama cha riadha katika statistics zetu tumepata vipaji vipya sana kupitia na hizi mbio ambazo zinafanyika kwenye mkoa wetu, na si Arusha Night Run peke yake, hata hizi mbio zingine ambazo zimefanyika, tumeona Moyo Marathon walifanya event hapa Arusha, tumeona SQF, tumeona Clock Towers, tumeona Maternity Africas wamefanya event ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Lakini zile mbio zote zimekuja, uhamasishaji ule umeleta mchango mkubwa sana kwenye mchezo wetu wa riadha. Juzi tumeona wanariadha wetu wale chipukizi kwenye mashindano ya Fiesta kule Rwanda, wakimbiaji wale wazuri walioleta medali wametokana na event kama hizi. Unakuta wazazi pia wamehamasika sana. Sisi wazazi wetu wazazi walikuwa hawana mwamko mkubwa sana. Sasa kupitia mbio kama hizi tumekwenda kabisa kugusa jamii, hasa kwenye familia. Sasa riadha inaanzia kule kwenye familia, kwa sababu event kama hii mzazi atakuja na mwanae. Sasa mzazi pale nyumbani, mtoto yule angekaa pale nyumbani asingejua kama mtoto wake ni talent, lakini kwa sababu amemleta kwenye ile event akakimbia naye, mtoto tayari amehamasika, amejua kumbe huyu mwanangu kumbe ana endurance, kumbe ana mileage, kumbe ana natural speed. Sasa unaanza kumjua kwa baada ya kushiriki event kama hii. Kwa hiyo event kama hii ina mchango mkubwa, na sisi kama chama cha riadha tunawapongeza na tunaomba wadau wengine waje ndani ya mkoa wetu wa Arusha, waje wawekeze hasa kwenye mchezo wa riadha. Wadhamini waje wawekeze kwa hawa watu ambao wenye maono hasa ya kuendeleza mchezo wa riadha. Hawa ni wadau muhimu sana kwetu na wamekuwa wakitusaidia sana, wamekuwa wakituhamasishia sana mchezo wetu wa riadha, lakini sisi vile vile tumehakikisha kwamba hizi event zinafuata taratibu zote zile ambazo zimewekwa na shirikisho la riadha la taifa, lakini vile vile shirikisho la riadha la dunia.
Rai yangu ni kwamba tujitokeze kwa wingi kwa kuweza kukimbia katika mbio hii, ambapo nadhani waongeaji waliotangulia mmesikia kutakuwa na matukio mbalimbali. Lakini mimi kingine labda nisisitize tu kwamba mbio, mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya kwa kila mtu. Na swala la kufanya mazoezi inatakiwa katika jamii yetu ya Kitanzania tulifanye ni sehemu ya maisha yetu. Tuna magonjwa mengi sana yasiyoambukiza kwa sasa hivi ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakisumbua sana. Kuna uzito wa kupindukia, lakini pia kuna magonjwa kama ya presha, shinikizo ya damu na mengine. Yote yanasababishwa na mtu kukaa bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni kitu cha furaha, ni kitu ambacho kinaleta upendo, ni kitu ambacho kinakutanisha watu, lakini pia ni afya.
Sie ni wadau wakubwa kwenye marathon kwa kipindi kirefu. Sababu kubwa ni kujiweka karibu na jamii, na wateja wetu wengi tunawapata kutokana na hizi marathon ambazo tuna attend na performance zetu zinaonekana. Kwa hiyo tutashiriki kuhakikisha kwamba hii siku itakuwa ni usiku wa Mbalamwezi na kula bata. Kwa hiyo utakula bata, utarudi nyumbani ukiwa salama na utakuwa umekimbia ukiwa safe.